Moja.
Yeah, wapenzi watazamaji, kwa majina yangu naitwa Mathias Aliko Mwanyamaki, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili katika nchi ya Tanzania, lakini pia na kimataifa. Yeah, nimeimba nyimbo inaitwa Treni Mbovu. Iko inaendelea kuenea katika maeneo mbalimbali. Lakini pia nyimbo hiyo, historia fupi ni kwamba niliitunga kwa sababu hapo kabla sijaokoka nilikuwa nina vijana ambao nawafundisha karate, kung fu, na wanakwenda kuiba kwenye treni. Na walipokuwa wakiiba, basi nilipookoka nikaamua nitunge wimbo unaitwa Treni Mbovu Haiwezi Kupita Relini na Mtu Mwenye Dhambi Hawezi Kufika Mbinguni. Kwa unapoitazama hii nyimbo, hebu barikiwa nayo, kwa sababu hii nyimbo nimeitunga kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa niko duniani na nikaamua kuacha mambo mabaya, nikaamua niwe mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa unapotazama nyimbo zangu, barikiwa na njumbe hizi zinazosema treni mbovu haiwezi kupita relini na mtu mwenye dhambi hawezi kufika mbinguni. Nilikuwa na kikundi cha wapiga karate Tabora, Mwanza Road, na kilikuwa nikikifundisha kung fu na kinakwenda kuiba. Lakini leo namshukuru Mungu kwa sababu nimeokoka na ninamtumikia. Hebu tazama, kuna nyimbo nyingine inaitwa Mabouncer Duniani, kuna mabouncer wengi. Nilikuwa nikiwafundisha wanakwenda kuiba, wanakwenda kupigana, wanakwenda kunyang'anya watu mali. Lakini leo nikatunga wimbo nasema duniani kuna mabouncer wengi. Kuna wapiga karate, kuna wapiga kung fu na kuna wapiga bondia, lakini mashujaa wa Yesu ni wale wanaoshinda dhambi. Kwa hiyo ndugu yangu, unapoitazama nyimbo hii, tambua kuwa na sisi wenyewe tulikuwa macheki bob, tulikuwa tunafanya vitu vibaya, lakini tunamshukuru basi Yesu aliye juu alitusaidia. Leo hii tunamtumikia. Kama unaponiona saizi niko Kigoma, namtumikia Yesu, na siku ya leo ndo tumemaliza mkutano na tunaendelea sasa kwenda maeneo mengine, Mbeya, Arusha, Dar es Salaam na maeneo mengine mengi. Kwa unapoangalia vipande hivi basi barikiwa navyo. Naweza nikakupa akapela moja kidogo inasema usiguse shoti, kwa sababu pia ni wimbo wangu ambao uko kwenye albamu yangu ambayo nimeshuti, lakini utaitazama pia na wewe, maana nilipookoka wale majambazi waliona ni vibaya kuokoka, wakaamua nikamate, wakanifunga kamba, wakanipeleka kwenye chumba, wakanitesa sana na kunipiga shoti. Na nilipotoka nikasema sintawarudishia, nikawasamee. Wakasema kweli hakika umeokoka. Kwa nitawapa kipande kimoja hiki nasema usiguse shoti utaumia. Kama vile waya wa shoti uletavyo matatizo, ndivyo hivyo nazo dhambi zinavyoleta matatizo. Kama vile waya wa shoti uletavyo matatizo, ndivyo hivyo nazo dhambi zinavyoleta matatizo. Oh, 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 oh. E, a, e. Tolololontotonto, usiguse shoti utaumia. Waya wenye shoti haufai kuchezea. Unaposikia, unapotazama, barikiwa namna hiyo. Nikuage kwa mkono wa bye bye nikisema barikiwa na mimi, Mungu akubariki. I love you so much.